Kweli, ufahamu na hata inaashiria uwepo wa Mungu ndani yako, the Lord presence. Ya kwamba mtu akisimama na kuambia nimeona ya kwamba umejaa mwangaza, ni kusema ya kwamba naye Yesu ndio mwanga wa dunia, anaishi ndani yako. Ni kusema ya kwamba kuna uhusiano wa karibu ambaye uko nao na mwanga huyu ambaye ni wa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu alipoumba dunia na mbinguni, kitu ya kwanza ambaye aliumba ilikuwa mwangaza. Na akatangaza kwa sababu aliona kumejaa giza mingi sana kwa dunia. Akatangaza na akasema ya kwamba na wache kuwe na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio katika Genesis chapter 1 mstari wa 3 hadi wa 4. Naye Mungu anasema ya kwamba he created the light na akaona the light was good. Naye Mungu aliweza kutengeneza kwa sababu aliona dunia hakuna wanga, hakuna mwangaza, hakukuwa na uhusiano wake karibu. Na akaona ya kwamba kitu cha kwanza si binadamu, kitu cha kwanza si wanyama, kitu cha kwanza si mimea, kwa sababu hizo vitu zote ambazo waliumba zingetegemea mwangaza wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana akatengeneza mwangaza siku ya kwanza, na akaweza kufafanua siku na usiku, mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Na akaona ya kwamba kumbe mwangaza ni wema, ni mzuri. Akasema the light is good. Hallelujah. Na Mungu akisema the light is good, alikuwa anamaanisha, kwa sababu hata Yesu Kristo alijaribu kumuita a good teacher, akasema mimi si mzuri, si mzuri. Lakini Mungu siku ya leo anatuambia kwamba mwanga wake, mwangaza wake ni mzuri. Haleluya. Yesu Kristo hakuwa anataka kuitwa mzuri. He did not want to be called a good teacher. Lakini Mungu aliangalia mwangaza akasema ya kwamba na hii mwangaza, hii nuru ni njema, ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuende katika kitabu cha John chapter 1. John chapter 1 mstari wa 4 na 5. Tunaendelea kuongea light of men, the light of men, mwanga wa binadamu. John chapter 1 kutoka verse 4 hadi 5 inasema hivi. Huyu ni Yesu Kristo tunaambiwa kumhusu. In him was life, ndani yake kulikuwa na maisha. And the life of the light of men. Hii maisha ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo, hii ndiyo mwanga ambaye anatutangazia siku ya leo. Hii ndiyo mwanga ya binadamu. Mstari wa 5, and the light shine in the darkness, ya kwamba mwangaza ama nuru unaonekana hata kukiwa na giza. Bwana Yesu asifiwe. And the darkness did not comprehend. Haleluya. Anatuambia kwamba Yesu ndio mwanga wa dunia, ingawa kuna giza mingi sana duniani. Anasema ya kwamba naye giza haiwezi shinda mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Giza ni tororo katika dunia. Mambo mengi ambayo tunaishi na tunaiona, hata kabla ufike hapa kanisani, kuna mambo ambayo umeona haifananishi na mwanga ambaye ni Yesu Kristo. Wakati uko kazini, kuna mambo ambayo unaweza patikana na unaweza pitia uone ya kwamba hii mambo si ya mwangaza. Kuna maneno pia inaweza toka ndani yako na ikuwe si mwanga wa dunia. Lakini anatuambia kwamba kama Yesu Kristo anaishi ndani yetu, huu mwanga unafaa kuonekana, unafaa kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambayo tunaishi saa hizi, watu hawaogopi hata kufanya vitu za giza hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungulia TV, jua una risk kuona giza ya hii ulimwengu. Ukienda katika simu, kuna giza unaweza patana nazo kupitia kwa Facebook, kupitia kwa TikTok, starehe ambazo ni za binadamu, lakini pia mahali pale kuna giza ya ule muovu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nikiwa mchanga, kuna vipindi mzazi wangu hangeruhusu tuone, hata kama wao walikuwa wanaona giza si juu si mambo mazuri.
Hawangeruhusu mimi nione. Wangeniambia ikifika 6, Simon, enda ucheze mpira. Hata kama wanaona vitu za giza. Imefika siku gani duniani wazazi na watoto wao wanaona vipindi ambazo zimejaa giza? Huyo mtoto ni mwangaza atagawa kwako, kwa sababu sisi kama wazazi, sisi kama binadamu tumeweka viboko chini. Hatutaki kuonyeshana wanga wa dunia. Hatutaki kuambia Michael, hii unaona ni mbaya, asikue adui yangu. Haleluya. Nikikupata unaona filamu ambazo si za kimungu, ni za giza. Na kuna filamu mingi sana za Yesu, za Daudi, hatuoni hizo. Zile za giza, kwa sababu roho yetu imevutiwa kwa giza sana. Hizo ndizo tunatazama. Na mwanadamu anajaribu kujiepusha na Facebook, anajaribu kujiepusha na TikTok. Hata kama unaingia mahali pale kuweka neno, lazima utapatana na giza. Ukweli usemwe. Haleluya. Ukienda kwa barabarani, giza tororo. Watu waogopi kufanya mambo ambaye ni ya kishetani, wanafanya tukiona. Wachawi wako TikTok, wako Facebook, wako kwa TV na wanalipia ada za kuonekana. Kwa sababu taifa haiogopi giza, ishaikubali. Dunia, mumiliki wa mahali hapa ni wa giza, washaikubali. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu siku ya leo anatukumbusha tukuambia ya kwamba mimi ndiye mwanga, mimi ndiye nuru wako. Haleluya. Tazama mienendo yako, tazama maisha yako, nuru ngapi iko ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati itafika na utafika mbele ya Yesu na kipimo kitakuwa moja, nuru na giza. Ni gani itakuwa na wizani ndani ya maisha yako? Ni gani itaweza kukuambia mtoto wangu njoo uingie, ulikuwa unang'aa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika John 3, John chapter 3. John chapter 3, 19 to 21. John 3, 19 to 21. John 3, 19 to 21. Inasema hivi, and this is a condemnation. Hukumu ndiyo hii, that the light has come into the world. Nuru yetu ishakuja duniani. And men love darkness rather than love. Binadamu wanapenda giza kuliko mwanga, kuliko nuru. Because their deeds were evil. Kwa sababu matendo yao yote ni ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno tunaandikiwa katika kitabu cha John. Binadamu wanapenda mambo ya giza sana. Hukumu ndio hii. Mwanga Yesu Kristo alifika mahali hapa na akawaambia, I'm the light of men. Mimi ndio mwanga, mtakubali nani? Haleluya. Na wakapenda giza, wakapenda giza, wakapenda giza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku tunaambiwa hukumu itakuwa kwa mwangaza, kwa sababu Yesu alishakuja hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na watu tumeelezwa ya kwamba wanapenda giza sana, hawapendi mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Wanapenda giza sana sana zaidi. Na niwaambie bila kusitasita, kuna mambo tatu ambaye ni shahidi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza ni Mungu, ya pili ni neno, na ya tatu ni Roho Mtakatifu, ni shahidi. Mnaweza kumbuka Job akistakiwa. Shetani alienda wapi? Alienda the court of heaven. Neno la Bwana litasimama. Bwana mwenyewe atasimama aseme, nilituma Yesu Kristo hapa duniani. Nilituma mwana wangu kwa maisha yenu ili mkombolewe. Nilituma nuru yangu ili giza itoke ndani yenu. Baba atasimama aseme, sikuficha mtoto wangu, nuru yangu niliwape.
Shahidi wako mahali pale, the courts of heaven. Na neno litasema, Pastor Joseph alisimama hapa na neno likasema hivi, Mungu akamtumia. Bwana Yesu asifiwe. Shahidi wa pili ni neno, the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Siko hapa kuweka uoga, niko hapa kuweka ukweli wa mambo yote in Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Nimelelewa na wazazi ambao hawaogopi kufunza neno ambalo ni la haki. Kama ni giza tuite giza, kama ni mwangaza tuite mwangaza. Wewe ni usikize neno uamue, utalifuata kuwa nuru ama utafuata kuwa kwa giza. Neno la Bwana litasimama na liseme, nilituma mtumishi wangu Pastor Joseph akasema tuinue imani. Wakatoka Monday ikafika, imani ikaanguka chini. Neno lisema, niliwaambia ulinituma Bwana Yesu, nilienda nikafikisha, hawakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Akatumia Pastor Pauline akasema tusitumie neno la Yesu Kristo vibaya. Neno litasimama liseme, nilituma mtoto wangu Pauline nikasema wasitumie neno langu kwa mchezo, bado wanalitumia. Bwana Yesu asifiwe. Neno litasimama na liseme, nilituma Reverend Forrest na akasema watu wakae na imani, wate wakae kwa njia za haki. Wakasikia neno, Monday ikifika wakatupa neno, litasimama kama shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo itajipeleka mahali pale iseme, ulinituma mimi niwe nuru, nisaidie binadamu wote watoke kwa uovu, niwaoshe, niwasafishe, wafanane weupe kama cotton, kama snow. Ndio mimi huyu nalia kwa dunia. Walikataa kunipokea, walikataa kujitakaza, walipenda giza, wakakosa nuru ambaye mimi nabeba damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shahidi wa tatu, na hilo neno liko John 5:7-8. The three witnesses in heaven, the Father, the Word, the blood and the Holy Spirit watasimama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaambiwa neno la Bwana linakuonya, linakuambia kwamba acha kukaa kwa giza hii. Mtumishi wa Mungu amesimama mahali hapa, ama amepatana na wewe kwa njiani, amekuambia hii uachane nayo na umekataa. Hilo neno ni shahidi, lilifika kwako, litasimama siku moja. Nilimwambia arekebishe mienendo yake, arekebishe tabia zake, aachane na giza, akapenda giza. Aachane na uovu, akapenda uovu. Aache usherati, akapenda usherati. Haleluya! Litasimama, litasimama neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku wakisema ya kwamba watu watasiaga meno ni hii, neno litajitokeza, damu itajitokeza. Baba atasema, oneni msalaba, oneni mtoto wangu, oneni damu yangu, oneni Roho Mtakatifu, oneni hata maji ya uzima nimewapatia, oneni hata chakula cha mwili nimempatia. Neno langu ndio mnafaa kuishi, hamkulichukua. Bwana Yesu asifiwe. Litasimama. Naye Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kukaa katika nuru. Mstari wa 20 inasema hivi, for everyone practicing evil hates the light. Yoyote ambaye anafanya maovu, haijalishi ni kudanganya, haijalishi ni vita, haijalishi ni nini, yoyote ambaye anafanya haya maovu anachukia mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. And does not come to the light, na hata kuja kwa mwangaza, lest his deed may be exposed. Kazi ya mwangaza ni kufichua wale ambao wanafanya mambo yao kwa giza ya uovu na ni ya giza na hata ionekani. Siku ya leo anatuambia kwamba shahidi neno litasimama. Roho Mtakatifu anaye nguvu hata ya kuchunguza mbinguni na akili ya Mungu, ataona na atachunguza maisha yetu. Mahali ambapo tunajificha.
Hapo ndio atakaribia sana ili aweze kututazama. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio atatazama na hapo ndio atarekodi. Ndio maana unaambiwa kuna vitabu mingi sana, vingi sana zitaandikwa wakati ambapo tunafanya giza siku 6, siku 7 tukikuja kanisani, mwanga unang'aa, machozi tunalia. Ikifika Monday, roho yetu inatamani ile giza za hapa duniani. Biashara siwezi fanya kwa nuru, kuongea hakuna nuru, mawazo haina nuru, moyo wangu hauna nuru, neno litasimama. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutafakari haya maneno, tutafakari hili neno la Yesu Kristo. Hili siku nenda siku rudi, tunahubiriwa mahali hapa Thursday na Sunday. Badala ya kulipokea, tunajaa na vitisho, tunajaa na uadui, tunajaa na hasira, kwa sababu umeambiwa uachane na giza, kwa sababu umerekebishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimelelewa na wazazi wazuri wa kiroho ambaye hawafichi fimbo zao. Nikikosea wananiambia hapa unakosea. Bwana Yesu asifiwe. Siondoki na siendi mbali na wao. Kazi yangu ni kuambia ni kweli hiki kitu ambaye mzazi wangu wa kiroho ameniambia na si njema katika maisha yangu. Yesu Kristo nisaidie. Neno lako linisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie. Nikae kwa nuru ambaye naelekezwa na viongozi wangu. Lakini wale wataipokea, nuru itang'aa hata kwa uso wao na kwa moyo wao. Wale ambao watasikia hiyo nuru wakasirike na wajijaze mabofu na wajae na wafure. Giza ndio inawafurisha. Hasira ni giza, kutotii ni giza. Haleluya. Kutofuata neno ambayo tunaelekezwa ni giza. Bwana Yesu asifiwe. Kulala kwa nyumba uendi kanisani ni giza, unatafuta usingizini. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanainua misingi ya ule muovu ni giza wanainua. Siku itakuja ya kweli, siku itafika ya Bwana Yesu Kristo kurudi hapa duniani. Mwanga utawaka. Chochote ambacho kilifanywa kwa giza, tumepewa nafasi ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa nafasi kabla Yesu arudi hapa duniani. Hakuna mtu ambaye hatendi dhambi. Hakuna. Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye hawazi maneno. Hakuna mtu ambaye hafanyi mambo ambaye haelekani na mwanga wa Mungu. Tofauti ni kuna ule ambaye anachukua nafasi na kukiri makosa yake na kuambia Yesu Kristo, kwa damu yako ni rehemu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tofauti. Imagine Sunday unakuwaga masaa 6 ama masaa 2 na mchungaji. Anakuweka mwanga, anajaza mwanga ndani yako. Ikifika Monday, ile mwanga unaanza kuikagua. Ile maneno ilihubiriwa hapo unakagua. Unaanza kuweka giza. Unaweza kuweka giza. Haleluya. Na Yesu akarudi siku ya leo akuwe pastor. Just imagine. Aanze kuduisha shetani venye aliita Peter. Kukemea Peter, alimuita shetani, alimfananisha na shetani. Tutaripuka kama mabomu. Kama kuambiwa tu acha uovu, tunakasirika. Kama kuambiwa tu tufuate njia za nuru, tunakasirika. Na akirudi atukemee, atuambie we ni shetani, we ni ibilisi, toka mbali na mimi. Venye aliita wafuasi wake, yeye tutambeba aje? Wakati umefika wa kukosa kubeba watumishi wa Mungu vibaya na kusikiza neno na nuru ndani yao na kuita Roho Mtakatifu atusaidie kuweza kulitii njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tunahitaji msaidizi.
Sisi wote Mungu anatulea mahali hapa, hatujakamilika. Wazazi ambao wako hapa, hao ndio mwelekezo wetu. Wakitukemea tulainike na tuendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Hii safari ya mwanga ni konda sana. Kutoambiwa na kusikia itabidi uikate. Kufura ukikosolewa itabidi ukate. Kunungunika nyumbani juu ya pasta alipreach kuhusu mimi itabidi uikate. Kwa sababu hilo neno litasimama. Hilo neno litasimama. Litakupata watu. Litakupata umeng'aa. Litakupata umeng'aa na mwanga. Litakupata umejaa giza. Hilo neno litakupata aje? Bwana Yesu asifiwe. John 12 nikimalizia. John chapter 12. John chapter 12. John chapter 12. John chapter 12 kutoka mstari wa 34 to 36. Inasema hivi. The people answered him, "We have heard from the law that the Christ remains forever. How can you say the Son of Man must be lifted up? Who is the Son of Man?" Hawa ni watu ambao walikuwa wanauliza Yesu maswali. Naye Yesu alikuwa anawajibu katika mstari wa 35 akawaambia hivi. Then Jesus said to them, "A little while longer, the light is with you. Walk while the light. Walk while you have the light, lest darkness overtake you. He who walks in darkness does not know where he's going." Siku ya leo anatuambia hivi Yesu Kristo, tembea saa zile nuru iko na iko na wewe. Tembea kwa hii njia ambaye ni konda ambaye amekuita wewe kama mwana wake utembee, kwa sababu giza likiingia hautajua unapoenda ama urudipo, hautajua kushoto ama kulia, hautajua juu ama chini. Tembeeni kabla yeye arudi. Tembeeni kwa imani Yesu Kristo. Tembeeni kwa utakatifu. Tembeeni kwa njia za haki. Tembeeni kwa upendo halisi. Tembeeni, tembeeni kwa wema, matunda ya Roho Mtakatifu. Hii ndiyo nuru. Hii ndiyo nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee kwa njia zake. Tutembee kwa njia zake. Kitabu cha Ephesians kinatuambia kwamba kuna siku sisi tulikuwa kwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku sisi tulikuwa kwa giza tororo, na hatuko kwa mwanga kwa sababu tulilipa. Hatuko kwa mwamba kwa sababu tulisimama vizuri. Ni huruma ambaye Mungu Baba alituonyesha na kutumikia mtoto wake hapa duniani. Na sisi tukafungua moyo wetu na kuamini ya kwamba alitumwa, akaachilia, akapeana maisha yetu ili sisi tulipiwe deni zote. Bwana Yesu asifiwe. Ili sisi tulipiwe deni zote, tukae kwa nuru ndani yetu. Laana zote za giza zikaondolewa. Maugonjwa zote za giza zikaondolewa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Walipenda, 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 walipenda giza. Nauliza wewe, ni nini unapewa? Ni nini unapenda? Ni nini unapenda? Neno la Bwana linasema ya kwamba ule mtu ambaye Bwana anapenda anafanya nini? He corrects him. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anakupenda, kuna vitu atakuambia maisha yako achana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako hautafanya na giza. Wakati wengine wanaendea kamoteza giza kwa biashara, wewe utapaka damu ya Yesu Kristo mwanga, biashara yako ing'ae. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanakaa meza za giza, wewe utaandaa meza ya amani, meza ya upendo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ung'ae, lazima ung'ae, kwa sababu muda tumepewa. Anakuja hivi karibuni. Hakuna mtu ajuaye masaa ama siku. Itategemea, itategemea, itategemea. Wakati unaingia chumba chako, wakati uko peke yako, ni nini inafanya kazi ndani yako?
Ni mwanga, ni chuki. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mwanga wa dunia. Hauwezi kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, lakini ndani yako ni chuki, ndani yako ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako ni corruption, unrighteousness, unholiness, hasira, uongo, uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kuwa. Watasimama hawa watatu, watasimama, watasimama, watasimama na watakiri bila kupoteza wakati. Na waomba tukae kwa nuru ambaye ni Yesu Kristo. Tumuite aweze kutuongoza kwa maisha yetu, aweze kutamalaki kwa mawazo yetu, hata macho yetu isione vipindi ambazo si za kimungu, giza isiingie ndani yetu. Midomo yetu isitoke maneno ya giza ili isiingie ndani yetu. Roho zetu tuzitakaze ili Roho wa Bwana aingie na atamalaki ndani ya sisi, tuwe weupe kama barafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia usikae kwa giza. Hiyo ndio ilikuwa jukumu langu. Usikae kwa giza. Watu wanakosolewa, sitakuja kanisa. Uko kwa giza tororo. Siku itafika. Siku itafika. Siku itafika. Nilitumia Pastor Joseph, nilitumia Esther, nikakuambia ukae kwa njia hii ukakataa. Siku itafika. Bwana Yesu asifiwe. Kabla arudi tena Yesu Kristo, hii nafasi umepewa ni kufanya mema, kukaa njia za haki, kukaa na utakatifu, kukaa na upendo, kukaa na amani. Haleluya. Giza isitutawale. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanauliza tutaaje aje kaa kwa hii dunia na giza imejaa kila kona? Tutakaa na imani ya Yesu Kristo, yeye ndiyo mwanga ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasimama aje na biashara? Nitasimama aje na hizi tamaa ambazo ziko kwa dunia? Mwanga wa Yesu ingie ndani yangu, nisifanye maovu ya kidunia, nisifanye maovu ambaye ni ya kigiza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo mwanga. Haleluya. Wakati wa injili ya kukubembeleza hatutaki hiyo. Ile ya kukemewa, ile unaitwa na pastor unaambiwa hapo unafanya makosa, hiyo ndio inakusaidia. Kama neno la Reverend lasemango kwamba wanapenda prophecy, hawataki kurekebishwa, hawataki kuonyeshwa njia ya mwanga, hawataki kuambiwa waachane na uovu. Siku ya leo natangaza, acheni uovu. Yesu anarudi hivi karibuni, anarudi. Acheni mambo ya giza, madhabahu za giza ambazo mnainua, wakati ni wenyu wa kuziweka chini, mchukue madhabahu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa mwanga kung'aa ni huu. Wakati wako wa kurudiana na Yesu Kristo ni huu. Wakati wa kutafuta njia za utakatifu ni huu. Hata giza iwe aje, nitang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Hata dunia iende aje, nitang'aa, nitasimama kwa sababu Yesu Kristo ako na mimi. Amenificha ndani yake, amenificha ndani ya mabawa zake, amenipatia hata malaika wanionyeshe njia zake. Nitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Nitasimama na siku itafika aseme, mwana wangu, mwanga wangu duniani, wewe ambaye nilikuumba ufanane na mimi na mimi ni mwanga. Wewe ambaye uso wako unaonekana mwanga, wewe ambao mdomo wako ulikuwa unasema mwanga, macho yako ilisema mwanga, roho yako ilinena mwanga, hisia zako zilikuwa mwanga. Njoo mtoto wangu, njoo mtoto wangu, upumzike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii giza ambaye binadamu wanapenda, hii kubembelezwa ili tukae kwa giza tunapenda, tungutuke mahali hapa, tusimame na tuweze kukomaa. Tukomae, tukomae, tukomae. Nitalala aje siku ya Sunday ambaye Mungu amenipatia siku ya sita sikuji kanisani? Hii usingizi utaishiba hata ulale wiki mzima. Hiyo siku ingine utataka kulala. Hizi pesa utazitafuta siku zote.
Masaa ngapi unapewa nuru? Masaa ngapi umepewa afya? Masaa ngapi umepewa nguvu ndani ya maisha yako? Na unaelekea kwa giza, na unaelekea kwa giza. Huu ni mto wa watu wajue ya kwamba Yesu Kristo anawaita siku ya leo. Mrudieni na nitawarudia, nitafuteni na nitawatafuta, nipende na nitawapenda, niite na nitawaitika, nifungulie na nitaingia ndani, anasema Bwana wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anagoja tu ule atafungua mlango wake, ule atakiri aseme niko kwa dhambi nisaidie Yesu Kristo, ule atakiri niko kwa giza nisaidie. Huyo ndio anagoja tu kwa mlango anabisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya masaa, munisamehe kwa masaa, kwa neno msinisamehe. Lazima mwanga unaye ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana, kama ulikuwa kwa dhambi, hii Sunday usitoke kwa dhambi. Kama kuna vitu zinakurudisha nyuma, siku za leo ziache zote kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nguvu ya wokovu hauna ya kutembea kwa nuru, siku ya leo na uipokee in Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nguvu ya kuweka ulimi mlinzi, uipokee in Jesus mighty name. Kama ni amani ya kuweka kwa mawazo yangu na roho yangu, uipokee in Jesus mighty name. Kama ni upendo na ujae ndani yako, kama ni ujasiri wa nuru ya Yesu Kristo, ya kwamba ukiingia mahali pale watajua huyu ni nuru, kuna mambo mabaya ambayo haitafanyika akiwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. You cannot be a normal Christian. You are a Christian that is full of light, and everywhere you enter, the light must shine. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza.